الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tulielezea wiki iliyopita baadhi ya hukumu za talaka. Tukasema kwamba talaka yakhtalifu biikhtilafi dhurufi wal ahwal, inatofautiana kutokana na tofauti ya zile dhuruf, haja na hali. Mara nyingine inakuwa talaka ni halali, mara nyingine inakuwa ni makuruhu, mara nyingine inakuwa ni sunna, mara nyingine inakuwa talaka ni wajib, na mara nyingine inakuwa ni haramu. Alafu wa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah akaelezea yote katika hizo hukumu hizo. Thumma akasema wal hikmatu fihi dhahira, hikma katika talaka iko dhahir. Wa huwa min mahasini hadha ad-din al-islami al-azim, na talaka ni katika mambo mazuri ya dini hii ya Kiislamu kubwa. Fa inna fihi halan lilmushkilati az-zawjiyya inda al-hajati ilayhi, kwani katika talaka kuna kutatua tatizo la kizaujia la mume na mke wakati inapohitajika hiyo talaka. Fa inna fihi halan lilmushkilati zawjiyya, katika talaka kuna kutatua tatizo la mume na mke inda alhajati ilayhi, wakati wa kuhitajia hiyo talaka. Qala ta'ala fa imsakum bima'ruf au tasrihum biihsan, ima ni kumzuia kwa wema huyo mke au kumwacha kwa wema. Waqala ta'ala wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi, wakiachana mume na mke yughni Allahu kullam min sa'atihi, Allah atamtosheleza kila mmoja kwa nafasi yake. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu wa fadhila zake na ni mwenye hikma. Fa in lam yakun hunaka maslahatun fil baqa'i ala zawjiyya, yasipopatikana maslahi ya kubakia katika hali ile ya mume na mke, au hasala dhararu ala zawja fil baqa'i ma'a ar-rajul, au yalipatikana madhara kwa yule mke kwa kubakia na huyu mume, au kana ahaduhuma fasida al-akhlaq, au alikuwa mmoja wao ni mwenye tabia mbaya, ghaira mustaqimin fi dinihi, si multazim katika dini yake. Fa fi talaqi farajun wa makhrajun, katika talaka kwa hali hiyo kuna faraj, kuna faraja na kuna kutoka na hiyo dhiki walionayo. Ikiwa hakuna maslahi ya kubakia katika hali ile ya mume na mke, hakuna maslahi yoyote, au yanapatikana madhara kwa mke akibakia na mume huyo, au mmoja wao alikuwa ni mwenye tabia mbaya, si mustaqim, si multazim katika dini yake. Katika hali hizi zote talaka ni faraja. Talaka ni faraja na ni makhraj, ni matokeo ya dhiki hizi, ikiwa kuna moja katika hali hizi hakuna raha, hakuna utulivu, bali kuna madhara. Kama mtu atabakia huyo mume, mke pengine atapata madhara, au mume atapata madhara kwa mke huyo. Hapo sasa talaka ni faraja, inatakiwa litokee jambo hilo la talaka.
Wa kam tuani almujtamaat allati tamna'u at-talaqa min alwailat walmafasid walintiharat wa fasadi al-usar. Asema mara ngapi hizi mujtama ambazo zinazuia talaka. Wa kam tuani almujtamaat allati tamna'u at-talaqa, mara ngapi hizi mujtamaat, familia hizi ambazo zinazuia talaka, mara ngapi zinasumbuliwa na wailat, mabalaa, walmafasid, na ufisadi, walintiharat, na kujinyonga, wa fasadi usar, na kufisidika ile familia kutokana na kwamba hawa wamezuiwa kuachana. Jambo la kuzuia talaka, kwamba kuna baadhi ya dini zinazuia talaka, zinakataza talaka. Sasa haya ndio yanatokea, yule mume anavumilia mpaka anashindwa, kwa sababu haruhusi katika dini yake kutoa talaka. Hatimaye anapata unaosikia kajinyonga, kafanya hivi. Falislamu alazim abaha talaqa, kwa hiyo Uislamu mtukufu umehalalisha talaka. Wa wadaa lahu dhawabita, lakini umeiwekea dhawabit, qawaid tatahaqqaqu biha almaslaha wa tandafi'u biha almafsada, huthibitika kwa kawaidi hizo maslahi na huondoka kwa kawaidi hizo ufisadi. Sha'nuhu fi kulli tashri'atihi al'azima almushtamilati ala almasalih al'ajila walajila, jambo lake hilo la Uislamu katika sheria zake zote tukufu ni kwamba zinakusanya maslahi ya hapa duniani na ya akhira. Uislamu katika hukumu zake, katika kila jambo unakusanya maslahi ya Waislamu ya hapa duniani na ya akhira. Falhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi, sifa njema ni za Allah kwa fadhila zake na hisani yake. Kwa hiyo jambo la kuwekewa talaka ni kwa sababu ya maslahi na kwa sababu ya kuondosha mafsada, ufisadi. Wa amma man yasihhu minhu iqa'u talaq, ama nani ambaye inasihi kwake talaka, nani ambaye inasihi kwake talaka anapoacha. Fahuwa zawju almumayyizu almukhtar alladhi ya'qiluhu, ambaye inasihi kwake talaka ni mume mumayiz, mpambanuzi, sio mtoto ambaye bado hajapambanua haki na batil. Ni mwanamume ambaye ni mpambanuzi mwenye khiari, hakulazimishwa. Alladhi yaqiluhu, ambayo anaifahamu hiyo talaka. Huyu ndio ambaye yasihu minhu iqa'u talaq, mwanamume mumayiz, si mtoto, almukhtar, mwenye khiari, hakulazimishwa, alladhi yaqiluhu, anaifahamu hiyo talaka, au wakiluhu, au wakili wake, kamwakilisha mtu amwachie yule mke, liqaulihi sallam, innama talaqu liman akhadha bisaq, talaka ni ya mwenye kushika mguu, yani ni ya yule mume. Ndio maana liman akhadha bisaq, ni ya yule mume mwenye kushika mguu. Wa amma man zala aqluhu wa huwa ma'dhurun fi dhalik kalmajnun walmughma alayhi والنائم ومن أصابه مرض أزال شعوره كالبرسام ومن أكره على شرب مسكر أو أخذ بنجا wa nahwahu litadawin fakullu haulai la yaqa'u talaquhum idha talaffadhu bihi. Ama ambaye akili yake imeondoka, wa huwa ma'dhurun fi dhalik, na yeye ni mwenye kupewa udhuru katika jambo hilo, kalmajnun, kama mwenda wazimu. Mwenda wazimu ni kwamba akili yake haipo. Walmughma alayhi, na mwenye kuzimia pia akili yake inakuwa haipo. Wanaim, mwenye kulala. Waman asabahu maradhun azala shuurahu, na mtu ambaye yamempata maradhi yanayoondosha hisia zake, hafahamu kitu. Kalbirsam, kama maradhi hayo ya albirsam ambayo yanaondosha hisia za mtu, inakuwa hafahamu kitu. Waman ukriha ala shurbi muskir, na mwenye kulazimishwa kula chenye kulewesha, mwenye kulazimishwa kunywa chenye kulewesha, iwe ni tembo iwe ni bangi, lakini kalazimishwa. Wa au akhadha banjan wa nahwahu litadawin, au alichukua bangi na mfano wake kwa ajili ya dawa. Fakullu haulai la yaqa'u talaquhum idha talaffadhu bihi, wote hawa talaka haituki kwao wakiitamka fi hali zawali alaqli, katika hiyo hali ya kuondoka akili, bisababi min hadhihi alasbab, kwa moja katika sababu hizi. Moja katika sababu hizi mtu akiwa nayo akimwacha mke wake, talaka ile haikufika kwa yule mke. Liqauli Ali radhiyallahu anhu, kullu talaqi jaizun illa talaqa alma'tuh, kila talaka ni jaiz, inajuzu, isipokuwa talaka ya ma'tuh. Ma'tuh ndio huyo ambaye ni mwehu mwehu yule ambaye hana akili vizuri, tahira tahira. ذكر البخاري في صحيحه ولأن العقل هو مناط الأحكام، na kwa sababu akili ndiyo manatu, ndiyo tegemeo la hukumu. Mtu akiwa na akili ndiyo hukumu zote zinakuwa kwake zinafungamana na yeye, lakini kama akili haipo, hizi hukumu zote zinakuwa kwake hazipangiki. Kwa hiyo akli ndiyo manatul ahkam, ndiyo asli ya hukumu kuwekewa watu wale wenye akili. Hukumu hazikuwekewa watu hawa wenda wazimu na wasio na akili. Rufia alqalamu an thalatha, an an-naimi hatta yastayqid, wa an as-saghiri hatta yahtalim, wa an al-majnuni hatta yafiq. Kalamu ya kuandikiwa madhambi imeondoshwa kwa hao watu watatu: mtoto mpaka abaleghe, mwenda wazimu mpaka uondoke wazimu wake, na mwenye kulala mpaka amke. Mwenye kulala haandikiwi madhambi, sala za mpita kwa sababu amelala, hajui kama wakati wa sala umeingia, amelala tu. Huyo haandikiwi madhambi kwamba sala ya jamaa huyo hakuhudhuria kwa sababu alikuwa amelala, ni katika udhuru. Kwa hiyo hawa ni kwamba hawana, wote hawa ni kwamba hawana akili. Wa amma inzala aqluhu bitaatihi muskiran, ama ikiondoka akili yake kwa kutumia kwake chenye kulewesha, alitumia tembo. Wa kana dhalika bikhtiyarihi, na ikawa hilo ni kwa khiari yake, hakulazimishwa. Thumma talaqa fi hadhihi alhal, kisha akamwacha mke wake katika hali hiyo ya kulewa. Fa fi wuqu'i talaqihi khilafun baina ahli alilmi ala qawlayn, katika kutuka kwake talaka yake kuna khilaf baina ya ahli alilmi wa kauli mbili. Ahaduhuma annahu yaqa, kauli moja ni kwamba talaka hapo inatuka, inaingia. Wa huwa qawlu al-a'immati al-arba'a wa jam'in min ahli al-ilm, na hii ni kauli ya maimamu wote wanne Na kundi la ahlul ilmi wengine. Lakini maimamu wote wanne wamewafikiana kwamba huyu mlevi ambaye amekunywa kwa khiari yake au amevuta bangi kwa khiari yake, akimwacha mke wake, mke anakwenda zake, talaka tayari hiyo. Sababu gani? Amelewa kwa makusudi huyu, hakulazimishwa kulewa, amelewa kwa makusudi. Kwa hiyo akiacha talaka imeingia. Wa in ukriha ala talaqi dhulman, akishikwa nguvu kuacha kwa dhulma, fatallaka, akamwacha mtu mke wake, lirafi'i likrahi wa dhulm, kwa ajili ya kuondosha hii kushikwa nguvu na dhulma, lam yaqa talaquhu, hapo talaka yake haitaingia. Akishikwa nguvu kumwacha mke dhulman, akamwacha kwa ajili ya kuogopa hiyo kudhuriwa labda, hapo lam yaqa talaquhu. Sababu huko imetangulia kusema kwamba al-mukhtaru katika masharti ya mtu mwenye kuacha mke wake ni zauj al-mumayyiz al-mukhtaru, mwenye khiari. Sasa huyu hana khiari, ameshikwa nguvu amwache mke wake. Sasa huyu akimwacha ni kwamba ile talaka pale haipiti, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakin man sharaha bil kufri sadra. Mtu akilazimishwa hata kukufuru pia ukafiri hakufuru. Akilazimishwa na mtu ambaye hamwezi kufuru au na kumaliza, tukana dini au na kumaliza. Sasa hapo aiza akatukana dini na imani yake iko pale pale, kwa sababu amelazimishwa. Kwa hiyo ndio huyu pia alimwacha mke wake kwa kulazimishwa, talaka hapo haipiti. Lihadithi la talaqa wala anaqa fi ighlaq, ataqa, la talaqa wala ataqa, sio fi ighlaq, hakuna talaka wala hakuna kuacha huru kwa kulazimishwa. Hakuna kuacha talaka wala kuacha huru mtumwa fi ighlaq, kwa kulazimishwa. Talaka haipiti. Yule mtumwa aliyemwacha huru pia hata achikika huru kama amelazimishwa huyu kumwacha huru mtumwa wake. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah. Wal ighlaq al ikrahu, la talaqa wala ataqa illa fi ighlaq. Al ighlaq al ikrah, kulazimishwa. Waliqawlihi ta'ala man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mwenye kumkufuru Allah baada ya imani yake, isipokuwa mwenye kulazimishwa na hali moyo wake ni wenye kutulizana iman, huyu ni kwamba hakufuru ikiwa atakufuru kwa kulazimishwa. Walkufru a'zamu min at-talaq, ukafiri ni jambo kubwa kuliko kuacha. Waqad ufiya 'anil mukrahi alayhi, na amesamehewa huyo mwenye kushikwa nguvu akikufuru. Kwa hiyo talaka ni ahwan, talaka ni nyepesi zaidi kuliko kukufuru. Shafahamu, ikiwa akikufuru anasamehewa kwamba ukafiri hapo hauingii kwa sababu ya kulazimishwa, talaka itakuwa zaidi kwamba talaka haipiti kama mtu amelazimishwa. Yakul fatalaqu min babi aula, talaka ni kama upande wa aula kuwa haipiti akilazimishwa. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fa in kana al-ikrahu ala at-talaq bihaqqin, ikiwa kule kulazimishwa kuacha ni kwa haki, amelazimishwa lakini kwa haki, kalmuli idha abal fai'a waqa talaquhu, kama yule mwenye kumwapia mke wake, mwenye kuapa akikataa kurejea na ile kiapo chake, aliapa kwamba hatamuingilia mke wake, huu ndio muli. Kwa akapewa nasaha kwamba arejee, awache kiapo kile. Sasa huyu yajuzu kumlazimi huyu, yakul fa in kana likrahu ala talaqi bihaqqin kalmuli Idha aba alfai'a waqa talaquhu, hapa talaka yake itapita huyu, sababu amekataa kuacha kile kiapo chake. Sasa huyu akiacha, huyu ni kwamba analazimishwa kuacha na talaka yake inapita, sababu ameapa kutomuingilia mke wake na miezi minne imepita bado hajamuingilia na amekataa kuacha kiapo chake, huyu analazimishwa sasa amwache. Wayaqa'u talaqu min alghadban alladhi yatasawwaru ma yaqulu, inapita talaka kwa mtu mwenye hasira ambaye anafahamu anayoyasema. Wayaqa'u talaqu min alghadban alladhi yatasawwaru ma yaqulu, talaka inapita kwa mtu ghadban, mwenye ghadhabu ambaye anafahamu anayoyasema. Mtu hawezi kumwacha mke wake isipokuwa kwa ghadhabu, sio? Lazima itakuwa na ghadhabu. Hakuna anayemwacha mke wake na huko yuko katika furaha. Lazima ana ghadhabu, anafahamu anayoyafanya, huyu anamwacha mke wake. Amma alghadbanu alladhi akhadhahu alghadabu falam yadri ma yaqulu fa innahu la yaqa'u talaquhu. Ama yule mtu mwenye kukasirika, mwenye ghadhabu, ambaye ghadhabu imemchukua hajui anayoyasema, hayajui, huyu talaka yake haipiti. Lakini kiasi hicho ni kwamba ile ghadhabu imempelekea mpaka hafahamu anazungumza nini. Huyu sasa akiacha talaka yake haipiti. Lakini yule ambaye ana ghadhabu lakini anajua anachokifanya, anajua anachokisema, huyu akiacha talaka inapita. Wayaqa'u talaqu min alhazil, pia talaka inapita kwa mwenye kufanya mzaha. Wayaqa'u talaqu min alhazil, talaka inapita kwa mwenye kufanya mzaha. Li'annahu qasada at-takalluma bihi, sababu amekusudia kusema, kutamka ile talaka. Wa illam yaqsid iqa'ahu, hata asipokusudia kuipitisha ile talaka. Wayaqa'u talaqu min alhazil, na itapita talaka kwa mwenye kufanya mzaha. Li'annahu qasada at-takalluma bihi, kwa sababu amekusudia kuitamka ile talaka. Wa illam yaqsid iqa'ahu, hata kama hakukusudia kuipitisha ile talaka. Kwa hiyo haitakubalika kusema ilikuwa na kufanyia mzaha tu, rudi tu, haina neno, pika tu. Ushatamka alafu unasema mzaha, ushatamka. Juzi juzi tu kuna mmoja siku ya Idi atayarishiwa chai zile maanjumati asubuhi, eti enda kwenye musalla, amwambia mke wake nimekuacha, wewe pika tu, lakini mimi nishakuacha. Yule mke ashangaa mpaka arudi, mzee, sikukuacha bwana, sikuwa nachezea tu. Wachezea vipi? Talaka moja hiyo tayari, juzi juzi tu. Watu wafanya mchezo sana na mambo ya talaka. Haifai namna hiyo, haifai mzaha kabisa jambo la talaka. Tusemeni haki, kuna baadhi ya waume ni wanyanyasaji kwa wanawake. Wana unyanyasaji, wanawanyanyasa mabinti wa watu kwa jambo hili na kuwatisha tisha kwa mambo haya ya talaka. Nitakuacha, angalia nitakuacha. Sasa hiki kitu kwa kweli haifai kwa mwanamume kumfanya mwanamke namna hiyo. Wallahu a'lam.